Mambo vipi mwana SnS? Naitwa Albertina. Karibu sana kwenye episodi ya kwanza ya Afro Wisdom ambapo tunawatambua na kuwasherehekea waandishi wa vitabu mbalimbali kutoka Afrika.
Afro Wisdom, a journey to ignite our souls. Let's dive into these books and let them unfold. In every chapter we'll find a new piece of wisdom, inspiration, love, and peace.
And leo niko na furaha kubwa kukutambulisha kwako mgeni wetu wa kwanza kabisa wa episodi yetu hii ya Afro Wisdom, Jonathan Ndali.
Yep.
Karibu sana Jonathan.
Thank you. Asante sana, asante sana.
Yes. Na kama ulivyosikia intro kwamba Afro Wisdom ina lengo la kuwatambua na kuwasherehekea waandishi wa vitabu kutoka Afrika.
Truly appreciate.
So leo Jonathan utaenda pia kumsikia ambaye yeye ni mwandishi wa kitabu hiki kinaitwa The Trail. Kitabu kizuri sana. It's a very good book, Jonathan, hongera sana.
Thank you. Thank you.
Ukiacha na uandishi, Jonathan yeye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa PJ Leaders International, kampuni ambayo inawajengea uwezo viongozi ili kutimiza malengo ya taasisi zao na pia wao binafsi.
Yeah. Yep.
Yes, pia Jonathan ni speaker.
Yeah.
Yes. What else ambacho ungependa watu wakijue kuhusu wewe?
Nadhani hivyo vimetosha.
Umetosha kwa leo.
Yeah, hivyo vimetosha.
Okay. Aya, umepata kumfahamu Jonathan kwa ufupi.
Yeah.
Sasa kwa lengo la podcast yetu tunamdiscuss leo Jonathan kama mwandishi wa hiki kitabu cha The Trail. Kwa kuanza, ningependa kujua kitu gani kimekupa msukumo wa kuandika hiki kitabu?
Well, experience.
Okay.
Mimi nafanya training sana. Kwa hiyo nataka nijibu swali lako la msukumo. Sasa katika ufanyaji wangu wa trainings, mara nyingi utakuta nikifanya training, nikimaliza basi imeisha, au nikiwa nafanya follow ups and then kuna yani inakuwa tu imeishia hapo. Sasa nilikuwa natamani sana watu wapate kitu extra, kwamba nikishamaliza kufundisha, naweza nikafundisha kwa lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, then what? Kwa mtu anapata extra kama notes, something extra, ili aende nyumbani akajisomee, kwa sababu sio kama sindano na kuchoma maarifa tu papo hapo umepata.
Okay.
Kwa inabidi usome, uendelee kusoma na kusoma na kusoma.
Maisha ya.
Kwa nikasema ngoja niweke sasa kwenye maandishi, ili ninapomaliza kufundisha mtu anakuwa na kitu ambacho anaweza kwenda nyumbani akajiendeleza, akajikumbusha na akafanya vinavyotakiwa kufanyika.
Okay.
Kwa hiyo huo ndo ukawa msukumo. Yeah. Lakini of course msukumo huo ulitokana na experience ambayo niliipata na experience ambazo nimezipata kwa muda mrefu kama mkufunzi na mzungumzaji.
Yeah. Oh, that's a good one.
Yeah. Nimekujibu lakini swali lako.
Yes, umenijibu na ningependa kwa yule ambaye hajakisoma kitabu bado umpe brief ya yes, kinahusu nini?
Yeah. Mawili matatu. Okay, so nianze kwanza na hili jina kwa sababu najua watu wengi wana hili jina wanauliza, ni movie ni nini? Na imekaa kama movie, eh?
Yeah, cover nzuri sana.
Yeah, so thank you.
Yeah.
Na kijana wangu mmoja, shout out to him, anaitwa Suda, ndo alidesign.
Oh, umetisha sana Suda.
Very, very intelligent guy. Anyways, why The Trail? So mimi nilikuwa napenda sana kupanda milima. Nilikuwa naishi Southeast Asia, specifically Malaysia. Kwa hiyo kule kuna milima milima mingi. Sasa nilivyokuwaga chuo nilikuwa na kikundi fulani ambacho sisi tulikuwa tunapanda sana milima. Tuna hike milima na malengo yetu yalikuwa tunaanza vilima, milima mpaka milima mikubwa huko Asia na Afrika.
Okay.
Tulikuwa tunataka kupanda hata Kilimanjaro, tupande hata Himalayas, umeona eh?
Yeah.
Ndio ilikuwa lengo letu. Kwa hiyo tukawa tunaanza mdogo mdogo. Kwa hivi vilima vidogo vidogo, lengo lilikuwa ni kufanya training kwa ajili ya mamilima makubwa yanayokuja. Kwa hiyo kikundi chetu kana watu kama 20 hivi, of course wakawa wanaongezeka kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wa viongozi.
Okay? Na mimi na mwalimu wangu, nimeandika hiyo story kwenye kitabu. Mwalimu wangu anaitwa VJ, alikuwa lecturer wangu chuo. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kupanda milima. Kwa hiyo kila tukipanda mlima mmoja, tukiukonka, tukiushinda ule mlima, tukifika summit kileleni, tukishuka, tunafanya review, okay, nini kilienda sawa, nini hakikwenda sawa. Sasa katika ule mchakato ndo nikawa najifunza na ndo nikapata ile jina trail.
Mm.
Sasa katika upandaji wa milima au ukiwa unafanya hiking, mara nyingi unatembea kwenye a single trail.
Mm.
Ukiangalia hii design hapo unaona kuna kama kanjia haka.
Oh yeah.
Umeona eh?
Yes.
Sasa hii imenyooka. Mara nyingi trails zinakuwa hazijanyooka, zinakuwa zigzag, unajua.
Mm.
Na why the trail? Kwa sababu nilijifunza baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza, trails are narrow. Yaani hizi njia unazopita katika kupanda milima au unapofanya hiking zinakuwaga ni nyembamba.
Mm.
So kanjia huwezi, yani huwezi mkapita watu watano mmepanga mstari mkapita kwenye njia moja, hamuwezi kupita.
Kwa wakati mmoja.
Kwa lazima iwe mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja nyuma, hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza ya trail, very narrow, nyembamba.
Yeah.
Ya pili, uncomfortable.
Mm.
Kuna majani, kunaweza kukawa na majani, kunaweza kukawa na miba, kunaweza kukawa na matope, kunaweza kukawa na wadudu wakali, nyoka labda nyuki, unajua ni msituni, ni porini.
Mm.
Kwa hiyo ni uncomfortable.
Yes.
Lakini kwani umetumwa? So umetaka mwenyewe, umeona? Umetaka mwenyewe. Kwa hiyo unaona, so uncomfortable.
Yes.
Kuna mambo mengi yanatokea hapo.
Mm.
Na kama mvua zimenyesha kunakuwa na utelezi. Kuna milima tunapanda kuna udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo unateleza.
Oh yeah.
Kwa hiyo inabidi ushike kamba ufanye hivyo vitu, na mara nyingi unachoka. Kuna vilima vingine tunapanda kuanzia unapoanza chini pale kupanda hivi ni steep slope, yani pamekaa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni unapanda tu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mambo ni mengi. Sasa lengo la kuandika hii ni kwa sababu mimi ni mkufunzi wa masuala ya uongozi na namna gani mtu anaweza kudili na watu.
Mm.
So nikawa nachukua hizo experience za kila siku tunapopanda milima, tunapohusiana na watu, una group ya watu 20 inabidi wapeleke kileleni na washuke salama kabisa wakiwa na nguvu, wakiwa na uhai.
Mm.
Sasa kama kiongozi inabidi ni navigate, inabidi nitafute namna ya kufanikisha ili zoezi watu wafike kileleni na washuke vizuri. Sasa hayo mafunzo nilikuwa nayapata humo ndani, hizo changamoto nilizo nakutana nazo na namna ya kuzi overcome ndo zikawa zinanipelekea sasa mimi kujifunza kuchukua hayo masomo kuyaweka kwenye uongozi wangu, kwamba nikafananisha safari ya uongozi ni iko hivyo hivyo.
Yes. Yeah.
Safari ya uongozi haiko straight, ina makona kona, utakutana na nyuki humo, utakutana na nge, nyoka, kuna udongo wenye utelezi, mara nyingine utateleza, utaanguka, utategua mguu.
Straight. Mm.
Kwa mfano, kuna siku moja nimeandika kwenye kitabu, tulishai kupanda mlima, kuna watu wakacollapse, wakachoka, wakadondoka.
Oh.
Sasa huwezi kumwacha mtu kule, acha uzembe, huwezi kufanya hivyo.
Oh yeah.
Ya, inabidi umbebe uende naye, na uongozi ndo uko hivyo hivyo. Yaani kuna mahali mnanyoka mnaenda, kuna mahali mnapishana, kuna mahali inabidi uwasaidie wengine, kuna mahali inabidi uai mbele uue nyoka, kuna mahali inabidi kuna majani uyapalilie watu wapite vizuri, kuna mashimo uyafukie watu watembee.
Mm.
Ndio kuna vigate hivyo mpaka mnafika kileleni, mnafurahi, kuna spectacular views, kuna kama Pugu pale, unaona skyline ya Dar es Salaam yote, kuna upepo mzuri na nini, alafu kuna safari ya kushuka, inabidi wafike salama.
Yes. Mm.
Kwa hiyo personal accomplishment inakuwa kweli nimefika kileleni, nimefurahi, nimeconquer fears, nimeshinda hofu yangu labda kwa mfano, au nimefanya mazoezi, umeona eh?
Yeah. Mm.
Lakini pia nimeongeza bondi na watu ambao nimepanda nao na kushuka nao. Kwa hiyo ile sense of accomplishment unakuwa unajisikia furaha na amani, na uongozi ndo uko hivyo hivyo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nichukue dhana ya trail niiweke, nifananishe na safari ya uongozi, alafu ndo nichore hiyo picha watu waelewe.
Oh. Yeah, nimeipenda hiyo na mifano mingi ambayo umeiandika kwenye kitabu ni matukio tu ya kawaida ya maisha, lakini umeweza kutoa maarifa kutoka kwenye hayo matukio ya kawaida na kuweza kuyatumia kwenye safari ya uongozi na wengine waweze kujifunza.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli kabisa.
Ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukaiga pia sisi katika maisha yetu ya kawaida.
Ni kweli. Yeah.
Yes, kwenye chapter ya pili nimependa namna ambavyo Umezungumzia story ya yule waziri mkuu wa kwanza wa Singapore baada ya Singapore kupata uhuru.
Wa Singapore. Yeah. Lee Kuan Yew.
Yes, umemwelezea kwa urefu sana.
Yeah.
Nimependa story yake na namna ambavyo aliweza kuiletea maendeleo Singapore. Ikanifanya niende ku Google kutaka kujua kwa undani ilikuwaje na vitu kama hivyo. And kitu kimoja ambacho kilinivutia ni kuona kwamba Singapore na Tanzania tulikuwa kwenye situation zinazofanana kiuchumi na maendeleo kwa ujumla miaka ya 1960 baada ya kupata uhuru.
Yeah, ni kweli.
And nikiangalia gap ambayo wametupiga, aise, wametuacha mbali sana. Ipo katika nchi ambazo zina uchumi mkubwa duniani.
Yeah, very true. Kabisa.
Yeah, so ikanifikirisha na nikasema nitamuuliza Jonathan.
Okay.
Anahisi wapi sisi tumekwama na kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu hao Singapore.
Okay. Swali ni zuri sana. Na unajua mimi nimeishi Singapore. Kwa hiyo nimekaa Singapore, nimefanya kazi na kampuni fulani ya Singapore. Kwa hiyo nilikuwa naona hivi vitu first hand. So siku nyingine tukipiga story nitakuelezea namna ambavyo hiyo ile system ya Lee Kuan Yew imeni affect hata mimi.
Oh.
Yeah, nikupe tu teaser. Singapore vitu vingi viko very, ni nchi ndogo. Kwa hiyo vitu vingi viko very moderated, watched. Yani viko very controlled. Kuna kamera karibia kila sehemu, mpaka kwenye barabarani, sehemu ya kuvukia watembea kwa miguu ikiwa nyekundu, ukivuka unapigwa fine.
Oh. Okay. We, nimeona umesema hata ukitupa kikopo barabarani unapigwa fine.
You know? Yeah, yani uruhusi. So kuna siku moja kumbe taa ilikuwa imeharibika.
Okay.
Mimi nimeenda nimesimama zangu pale nasubiria kuvuka. Nilisimama pale dakika 45 nzima, taa haijabadilika kuwa nyekundu. Saa 7 usiku.
We.
I kid you not. Kwa hiyo yani unaona kabisa sheria zile ziko, yani hata mimi foreigner sina namna, lazima nizifuate. Kwa nini? Kwa sababu waliweka hefty fines, yani fine ni kubwa mno.
Okay.
Hata kutafuna Big G uruhusi, unachajiwa si ni dola 500 si sasa hivi za Singapore. Kwa hiyo na mimi nimeandika kwenye kitabu siku moja ni hata kutema mate, unapita barabarani unatema mate ile hairuhusiwi.
Oh.
So kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kama ulivyosema, at some point tulikuwa on the same level, lakini kuna kitu labda wenzetu walifanya sisi hatukukifanya.
Yeah.
I do not know. Ila ninaweza kusema tu ni nini ambacho nimejifunza.
Okay.
Katika hii chapter nimeandika vitu vitatu. Nimeandika maps, modes and minds. Maps, right? Nazungumzia vision, ramani. Ramani kama kiongozi lazima uwe na ramani ya unakokwenda. Ramani ya miaka 50, ramani ya miaka 100. Siku moja bungeni kuna mtu alisimama akasema, hii nchi tupeni ramani ya miaka 50. Kwa sababu akija kiongozi huyu anaanza ya kwake, akija kiongozi huyu anakuja.
Anakuja na vipaumbele vyake.
Yani kwa hiyo yani mnakula afu mnaanza tena, mnaanza tena, mnaanza, yani there's no that continuation, na kama ipo ni kidogo sana.
Yeah.
Sio mimi, kuna kiongozi aliwahi kusema hivyo bungeni. So unaweza ukaangalia sasa mtu kama Lee Kuan Yew alikuwa na vision ya muda mrefu sana na amekuwa prime minister kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ile vision ukiwa nayo, manake kila kitu kinakuwa centered around that.
Yeah.
Tunataka tuone Tanzania mwaka 2050 iko sehemu fulani, kiuchumi, kinini, unajua zile. Kwa hiyo kila mtu anakuja anajenga, ni foundation ipo, so we build upon that. Kwa hiyo kwa kiongozi yote, hata kiongozi wa taasisi, kama hakuna maono, hata maandiko yanasema kwenye Biblia watu
Yeah, watu hushindwa kujizuia.
wanapotea. So maono ni ile mental picture of the future. Unaona nini miaka 20 kutoka leo, miaka 50 kutoka leo, unaona nini? And then kile unachokiona ndio una build kwenda kule. So hapa katikati vinaweza vikatokea vidistraction vile vitatu, lakini kama picture kule mbele iko very clear, manake utafanya kile unachoweza kufika kule.
Yeah.
So hiki ni kitu cha kwanza nilijifunza kwa Lee Kuan Yew. Na maono yale ambayo aliweka miaka hiyo ndio yanaonekana sasa hivi Singapore.
Okay.
Unaona ma skyscrapers, sijui ma barabara mazuri, cleanest city and country in the world, sijui safest, yani vitu vyote hivyo. Umeona? Cha pili ni maarifa.
Okay.
Kiongozi yote lazima awe na maarifa. Hasa maarifa ni ya muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa na maono, una picha kule unataka kwenda, lakini unafikaje? So maarifa nimeyaterm kama means au modes.
Nikupe mfano. Leo hii ukitaka kwenda Mlimani City, ukiita Uber, unaweka kwenye ramani, si ndio?
Yes.
Unaweka pale tap na kuonyesha ramani kutoka hapa mpaka Mlimani City itachukua muda fulani, lakini wewe utachagua unafikaje Mlimani City.
Yeah.
Unatembea, unakimbia, unapanda daladala, unapanda bodaboda, you get, una drive, unapanda ndege.
Right?
Wewe unachagua.
Yeah.
So kiongozi yoyote, after establishing the vision, it is very important to also have the modes of how to get to the vision. Maono tayari yapo, unafikaje? Kwa kuna vitu lazima uimplement, kuna sheria lazima uimplement, kuna policies lazima ubadilishe, si ndio?
Yeah.
Kuna kwa maarifa ya kawaida, kama mtu unataka kujiendeleza, maono yako ni kuwa mtu aina fulani, kuna vitabu lazima usome, kuna vitu lazima ufanye ili kuyafikia yale maono. Ndo nimesema modes. Hichi ni kitu cha pili nijifunza. Okay? Kwa kuna vitu Lee Kuan Yew aliviimplement vilikuwa vigumu, lakini tunafikaje kule tunakoona? Lazima tufanye hivi.
Yeah.
Ndo kama hizo vitu vilitaka kuni affect, hizo fine kali kweli, hadi unaweza kutafuna tu Big G mzee, kutafuna kutema mate tu unamchaji.
Maono.
Lakini asingeweka hizo fine kwamba ukitema mate unalipa $500, watu wangekuwa wanatema mate everywhere, watu wangekuwa na lita everywhere, wanatupa nani takataka kila mahali, na isingefika hapo ilipo leo.
Yeah.
Nikupe mfano mmoja kutupa takataka hapo kwenye maono. Siku moja mke wangu aliyekunipa story, walikuwa wanatoka nyanda za juu kusini wanakuja Dar, nadhani ni maeneo ya Iringa kuja Dar. Walipofika Mikumi pale pale utakiwa kutupa takataka.
Okay.
Sasa kuna abiria alikuwa amekaa siti ya dirisha la nyuma, wamepita pale akatupa sijui kopo sijui nini, wakaonekana. Nadhani pale kuna system za kumonitor. Kwa hiyo basi likafika mbele likasimamishwa, walienda kilomita kidogo. Walivyosimamishwa wale askari wakawaambia hivi, wakaambia dereva, mtajeni aliyetupa hizi takataka aende akaokote, msipomtaja basi lote linarudi kule nyuma.
Oh.
Ile kuminyana nini, hawasemi hawasemi, akaona utani, wakaambiwa haya, rudisha reverse mpaka pale takataka ilipo. Walirudi ti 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 mpaka pale kwenye takataka.
Well.
Aya, konda, shuka, chukua huo uchafu wenu. Kashuka, kachukua uchafu, kaingia kwenye basi, aya, nendeni. Kaenda.
Oh.
Sasa unaona vitu kama hivyo, lazima watu wataona unaonea, lazima watu wataona this is so hard, lakini unataka kufika utaki, there's a price you have to pay, si ndio?
Yes, I see. Yes. Kweli. Yeah.
Yeah, so around there. Na cha mwisho sitakigusia sana, lakini ni skills. So kiongozi lazima ujue skills gani unatakiwa uwe nazo. Yeah, tuendelee, tuendelee.
Okay. Sawa,
Yeah.
tutaiongelea huko mbele. Umeongelea kwenye chapter, nadhani ni chapter ya 3. Yes. Kuhusiana na hizo skills za ambazo kiongozi anatakiwa awe nazo kufika kwenye hayo maono ya kampuni au hata maono binafsi. Na ukasema kwamba ukiwa kiongozi huwezi kukimbia kufanya maamuzi na pia kutatua matatizo ambayo yanatokea kwenye kampuni au taasisi yoyote ambayo unaiongoza. Nikawa nimewaza kwamba kuna changamoto zingine ambazo huwaga zinatokea, let's say COVID-19 ilivyokuja ilikuwa ni mshtuko, yani hakuna aliyoiona kwamba hii inakuja. Kwenye situations kama zile au na nyingine zozote ambazo zinaweza zikatokea ambayo haujai anticipate na unakuwa inakukuta wewe kwa shock, na kama kiongozi unaweza ukawa hauna majibu ya hiyo changamoto ambayo inatokea at that particular moment. Kwenye situations kama hizo, are you comfortable kama kiongozi kuambia team members wako kwamba I don't know?
Swali zuri sana hilo.
Yeah, sasa unatoboa vipi? Yani unatokaje kwenye situation kama hiyo?
Well, kwanza swali ni zuri, na chapter 3 nimezungumza traits of triumph, right? Yani hizi ni sifa za ushindi. Ili ushinde, ili ufanye vizuri kama kiongozi, unahitaji hizi sifa ambazo nimezitaja pale: the ability to build and maintain long lasting relationship, solid relationships, Nimezungumzia decision making, nimezungumzia flexibility, nimezungumzia nini tena, nimezungumzia several things, right?
Yes. Yeah. Yeah.
Effective communication na vinginevyo. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka niki highlight ni flexibility, right? Na nikizungumzia flexibility nazungumzia kitu kinaitwa agility and adaptability. Agility ni ule uwezo wa kuact fast, kuact precise, quick, right?
Okay.
Yani kufanya maamuzi haraka, lakini kuwa sharp in your acting, right? Kwa sababu decision making is broad. So tukizungumzia decision making hatuzungumzii tu uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, lakini tunazungumzia uwezo wa kufanya maamuzi sahihi timely, kwa wakati. Unaweza ukafanya maamuzi sahihi wakati sio, au ukafanya maamuzi sahihi wakati umeshapita, right? Hakuna impact. So you need those two things. Kwa hiyo you need flexibility ambayo tunazungumzia agility and adaptability. Sasa adaptability ndio sasa ule uwezo wa kuadapt, kama kinyonga ambavyo anabadilika badilika rangi, ana adapt na mazingira, si ndio?
Okay.
Wengine wanasema camouflage. Sasa kiongozi lazima awe na uwezo wa kuadapt na mazingira. Nimetoa mfano wa COVID-19. Ilitugonga sana, watu walioshindwa kuadapt, kujiadjust, wamefunga makampuni, wamefunga makanisa, wamefunga vitu vingi, okay?
Yes.
Kwa sababu tofauti tofauti. Sasa kujibu swali lako, je, kiongozi anaweza? Rudia tena.
Are you comfortable kama kiongozi kuwaambia unaowaongoza sijui kuhusu hili, tunatoboaje hapa?
Sijui. Yes and no. Unajua kiongozi, tukikuita kiongozi na nitoe definition ya uongozi niliyoitoa kwenye kitabu. Uongozi sio position wala sio title, sawa eh?
Yes.
Sio nafasi wala sio cheo. Uongozi ni uwezo wa kutekeleza majukumu yako ya uongozi kwa wakati.
Okay.
Umenielewa eh? Ndio maana Mheshimiwa Rais anaweza akamteua mtu kwenye nafasi ya uongozi, alafu baada ya muda akatengua ule uteuzi.
Yeah, kwamba ameshindwa kuyafanya majukumu yake.
Umeona eh? Ya, kwa hiyo tunachokiangalia ni utendaji wako, utekelezaji wa majukumu.
Tendaji.
Sasa kwa sababu tunaamini kiongozi ni mtu ambaye anatekeleza majukumu yake. Kuna nyakati kiongozi hajui kila kitu, na ndio maana ana wasaidizi, right?
Oh. Yeah.
Sasa kuna nyakati kweli hujui. Sasa inahitaji hekima, kwa sababu kuna maeneo ukisema hujui unapoteza credibility, right?
Oh.
Kwa hiyo inatakiwa hekima. Unaweza usiseme neno sijui, ukasema nipe muda nifuatilie hili, sababu tuna wasaidizi ukawauliza, uka research more, uka find out.
Oh. Yes.
Na sio sahihi kuexpect kwamba kiongozi anafahamu kila kitu au kiongozi anajua kila kitu. Kwa hiyo tunatweka viongozi mzigo ambao very unnecessary.
Yeah.
Kuna vitu wewe unavifahamu, kiongozi havifahamu, kiongozi wako labda havifahamu, na ni jukumu lako sasa kumsaidia ili aweze kuvifahamu. Kwa hiyo binafsi, na ningependa kuwashauri pia viongozi wengine, mara nyingine hata kama hujui, yani usijionyeshe kwamba unajua ili kulinda ile heshima au cheo. Hapana, kama hujui unasema nipe muda nifuatilie hili, nitakuja na majibu, kwa sababu tunakutambua kama kiongozi kwa sababu ya uwezo wako pia wa kutatua matatizo.
Okay.
Sasa sio kila tatizo unaweza kulitatua, lakini una uwezo wa kwenda kutafuta ufumbuzi.
Yes. Yes.
Mimi naweza nikaja kwako nikakwambia naomba shilingi 10,000, ukasema sina. Hainifanyi mimi nikuone wewe uko chini, lakini naweza kukwambia ngoja niende nikakutafutie, ukaniletea 10,000. Wewe huna, lakini umeipata, umeniletea, umetatua tatizo.
Yes.
You get the point?
Yes.
Kwa hiyo nadhani tukiapproach uongozi kwa namna hii tutafika mbali. Yeah.
Jibu zuri, nimependa.
Asante.
Okay, na wewe kwenye safari yako ya uongozi mpaka hapa ulipofikia, situation gani ambayo imeshawahi kutokea ilikuwa ni ngumu and how did you navigate it?
Yeah. Situation ngumu ni nyingi. Yaani ni wewe kumwambia mtu mmoja. Changamoto na uongozi they are synonymous.
Okay.
Manake yani vinafanana. Yani ni kama chai na sukari.
Yeah.
Yani ukiwa na chai unaweka sukari ndo unasikia Au chakula na chumvi. Ndio uongozi. Yani uongozi ni zile changamoto kwa kadri unavyozidi kuzitatua ndio pia uzoefu wako unaongezeka. Kwa hiyo nimekutana nazo nyingi. Lakini niseme tu, kuna siku moja nilikuwa kwenye nafasi fulani ya uongozi na nikatakiwa kumfukuza rafiki yangu wa karibu sana kazi.
Oh,
Yes. I think that was the hardest.
I see.
One of the hardest. Ilikuwa ngumu sana. Kwa mtu yote ananifahamu mimi, mimi ni mtu wa watu. Napenda sana watu. Kwa hata ikatokea changamoto. Na kitabu changu cha kwanza nimeandika namna gani how to deal with people tactfully and skillfully. Kwa sababu nina exposure kubwa ya kufanya kazi na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo najua culture, I'm very well in cultural backgrounds, najua, yani I know that.
Yeah.
Na najua namna kudeal na watu emotionally, logically, I know. Hasa inapokuja kwangu mimi kama kiongozi wa taasisi kumwachisha mtu kazi is the last resort. Yani ni umefanya kila kitu, imeshindikana, kwa hiki ndicho cha mwisho.
Yeah, kimeshindikana.
Sasa hiyo ni moja. Mbili, huyo mtu awe mtu wako wa karibu.
Oh.
Kwa hiyo nadhani katika maamuzi ambayo yalinichukua muda mwingi sana kuyafanya ilikuwa ni hilo. Kwa sababu pia mimi ni mtu wa watu. Yaani sitamani, nawazaga mbali sana nikikuwa kwenye situation. Na sasa huyu namwachisha kazi, ana familia, ana nini, unajua ile kuna waza vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini inategemea situation na situation.
Yeah.
Kwa mwingine hii inaweza isiwe kitu. Umeona eh? Kwa sababu tu wewe umeumbwa tofauti na mimi nilivyoumbwa, na namna tunavyoongoza ni tofauti, na experiences na exposures zinatofautiana.
Yeah.
Yeah, kwa mwingine inaweza ikawa cup of tea, yani kikombe tu cha chai cha kawaida tu anakunywa au maji tu.
Kawaida.
Unaona? Yeah, kwa mimi nadhani hiyo ni ilikuwa moja.
But mwisho wa siku ilibidi tu aende.
Yeah, of course, yeah, definitely. Mwisho wa siku I had to let him go. Yeah, I had to let him go kwa sababu ilikuwa ama zake ama zangu.
I see that. Kwa ni moja kati ya situations ambazo zina demonstrate pia uwezo wako wa uongozi wa kufanya maamuzi hata kama ni magumu.
Yeah. Lakini mimi ninaamini hivi, naamini hivi hata so personal experience, hata pamoja na kumwachisha kazi bado akaendelea kuwa mshikaji wangu.
Oh.
Yeah, kwa hiyo pia hiyo ni funzo kwa uongozi. Yani we don't have to be enemies.
Yes, hii ni kazi, huku ushikaji unaendelea.
Yeah, we don't have to be enemies. We can agree to disagree.
Oh, that's a good one.
Yeah.
Kuna line umeandika kwamba leadership is more than just getting the job done. It is getting the job done successfully, but not at the expense of the people. Nilivutiwa sana na hii line and nahitaji uielezee kwenye hii culture ya grinding culture ya kwamba people wanakuwa wanapiga makofi kwa masaa mengi ya kazi ambayo wanafanya.
Okay.
Unajua ile kwamba you just need to get things done, get things done, haijalishi huku nyuma ya pazia utafanyaje, sisi tunataka tuone matokeo. Hii ina umuhimu gani kwenye hii culture ambayo tunaishi sasa hivi?
Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi kwenye nchi fulani. Sasa tamaduni wa ile nchi ilikuwa wanafanya sana kazi. Kwa hiyo na nazungumza sana kuhusu organizational culture. Kwa hiyo ile culture ikawa very much affected. Kwa hiyo ilikuwa ni mnafanya tu kazi, mnafanya tu kazi, yani kama mambuzi, yani mnapiga kazi. Na uongozi ulikuwa umeprioritize sana matokeo ya kazi kuliko yule anayetoa hayo matokeo.
Oh, that's bad.
Umeona, eh? Sasa mimi ni I'm a firm believer of balance. Vitu lazima vibalance. Yani ukiwa una prioritize sana maziwa alafu umjali ng'ombe, umeona eh?
Oh, yeah.
Manake you are selfish. Ukiwa unatamani tu nyama ya ng'ombe iwe tamu, iwe tamu, uwe unaingiza faida, lakini umlishi ng'ombe, umpi majani mazuri, umpi, unajua sile.
Haumlishi. Na umetoa mfano wa hivyo kwenye kitabu.
Na nimetoa mfano kwenye kitabu.
Yes.
Sasa hii ni experience ambayo nimeipitia mimi mwenyewe. Nikakaa vikao vingi sana kuwashauri uongozi wa hiyo kampuni. Lakini pia kuna sehemu nilikuwa nafanya training, nikawaambia very recent, nikawaambia hivi, wewe unataka kuendesha gari kilomita 1000, li service hilo gari.
Yes.
Sasa ubadilishe matairi, hujabadilisha oili, unataka uendeshe hapa mpaka Mwanza. Unaweza ukafika Singida tairi ikakupasukia, utamlaumu nani?
Yes.
So the farther you want to go, the deeper you have to prepare. Kwa hiyo unataka kwenda mbali, take time to prepare. So the same, unataka kampuni ifike mbali, izalishe matokeo mengi. Nani anayezalisha yale matokeo?
Yeah, inabidi wajali wazalishaji.
Ni watu. Kwa sababu wazalishaji usipowajali wataondoka, utaanza moja, utahaya wengine, utaingia cost ya training na vitu kama hivyo.
Kwa train.
Kwa mimi hiyo culture kwa kweli siipendi, na kama kuna viongozi wananisikiliza, ni afadhali kutengeneza utamaduni ambao tutatengeneza balance. Na sisi binadamu intrinsically, ndani kabisa tuko hivi, ukituachia uhuru tunautumia.
Okay.
Kwa hiyo yani kiongozi pia anakuwa anaangaliwa, lazima uzalishe matokeo. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiwaachia tu uhuru hawazalishi, na ndio maana viongozi wengine wana opt kuwa kubana sana, kubana, kubana.
Bana.
Lakini kiongozi mzuri ni yule ana John Maxwell aliwahi kusema leadership is influence. Kwa hiyo ukiweza kuwa influence watu wako, basi umewawini. Si kama nimekujibu swali lako?
Yes, umenijibu vizuri.
Nimejibu, eh?
Yes.
Yeah.
Na hapo wakati unaongea ulimention kwamba una kitabu kingine ambacho ulikiandika.
Ya kitabu changu cha kwanza, muda 9 years ago, miaka kama 9 hivi imepita sasa. Hii 2014. Acha nikiandika kile kitabu mwaka 2014. Hii 2024.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuandika huu ni mwaka wa 10. Kitabu cha kwanza hicho nikiandika 10 years ago.
Okay. Yeah, nimeona Makia mention home kinaitwa The Diplomat in You.
Yeah. The Diplomat in You.
Okay, itabidi nikipate iko nacho.
Yeah. Yeah, sure.
So nipate madini. So kwenye process ya kuandika hiki kitabu cha The Trail, ukikompare na ile experience yako ya mwanzo, kipi kimekuwa tofauti?
Sasa hiki kimekuwa tofauti sana. Hiki kimekuwa tofauti kwa sababu kama nilivyokuambia awali, hiki kitabu nadhani pia it comes with experience. Unajua mtu niliyekuwa miaka 10 iliyopita na mtu ambaye niko sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yeah.
Hata mimi nikisoma kile kitabu cha miaka 10 iliyopita nasema, ah, mbona hapa inatakiwa iwe hivi? Ah, mbona hapa kwa nini usiongeze hivi, unajua?
Yeah.
Lakini akili yangu ilikuwa then miaka 10 iliyopita ilikuwa vile. Kwa hiyo experience ya kitofauti kwa maana kwamba kwanza, nimeandika maneno mengi sana humu kuliko kule.
Okay.
Okay, hiki kina more than 30,000 words, maneno zaidi ya 30,000. Lakini pili nimeandika sana experience yangu ya hii miaka 10 hapa katikati ndo nimeiandika humu.
Yeah.
Lakini tatu, hiki japo ni kikubwa, nimetumia muda mfupi kukiandika kuliko kile.
Oh.
Yeah.
Nini sababu?
Njoo nikupe siri. Hata wewe ukiwa na vitu vingi viko moyoni vimekujaa, utatafuta sehemu ya kuongea, si ndio?
Oh. Yes.
Utakuwa unajiongelesha tu, unataka kukutana na mtu utasema, I say iko hivi, unajua ze yako.
Hebu tulia hapa, yeah.
Naweza nikasema ni kwa sababu ya accumulated experiences, kwa nilikuwa na vitu vingi vimejaa.
Yes. And it's quite an experience.
Yes, kwa hiyo ukiwa unaandika vinatoka tu, vinatoka tu, vinatoka, it was easier.
Yeah.
Then nilikuwa na experience, yes, lakini experience ilikuwa limited. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikakaa miezi 2 nimekaa tu nawaza, naandika nini, napata experience hivyo hivyo, nikidrive somewhere ndo napata hiyo experience. Lakini hapa imekuwa tofauti. Literature work nimeandika kwa miezi michache sana, yani kuandika ile maneno miezi michache sana. Mengine nilikuwa nakaa mwezi tu nasema ngoja nisikisome hiki kitabu mwezi mzima, afu nije nikipitie nione kinaonekanaje.
Okay.
Yeah, ndo maana imechukua muda. Kwa hiyo yeah, this is a different experience. Yeah.
Na kitu gani ambacho umejifunza kipya katika safari ya kuandika hii The Trail?
Kitu nimejifunza kipya ni kwamba unajua kile cha kwanza I did a self publishing, nilipublish mwenyewe. One of my best friends anaitwa David Nelson, ni Mnigeria, anaishi Nigeria. Kijana mmoja very very accomplished. Ndo tulisaidiana kuandika kile cha kwanza. Of course nikiandika akanisaidia ku proofread na vitu kama hivyo. Lakini hiki I've worked with publishers, a well-renowned publishing company ambayo iko based Southern Africa.
Okay.
Wanaitwa Afro Shapers. Okay? Sasa umeshaandika kazi yako kwa moyo mkunjufu.
Alafu kitabu kinaenda kwa publishers, editor ana cancel, ta ta, toa toa, we, yani kwa hiyo ile paper inakuja imewekwa red lines, ile imekata hii, imekata, yani imechafuka chafuka.
Yeah.
Sasa ile kitu mara nyingine inakuwa ngumu kuitake in kwa sababu yani inabidi uwe na moyo wa unyenyekevu sana, very humble, kwa sababu unaangalia unasema, "Ah, wewe unanichukuliaje?
Mbona vina sound, yeah.
Yani unanichukuliaje? Mi ndo nimeandika hapa." Kwa hiyo yani ni muhimu sana. So kata hii, weka hivi, weka hiki. Kwa hiyo marekebisho yanakuwa ni mengi. So kwa sababu unataka kuproduce kitu kizuri, inabidi uwe mnyenyekevu. Nadhani hicho ni kitu ambacho nimejifunza, na mimi I was very willing.
Yeah.
Sasa kata unavyotaka.
Ili mradi tupate masterpiece.
Kwa kata na kuja weka hiki, weka hiki. Na nyingine unadhani, ah, hii topic hii chapter nishamalizana nayo, anakuja sema, ah, ongeza hapa hapa, bado hapa kuna kitu natakiwa uweke. Haya, hivyo. So yeah, mwisho wa siku you get something, yeah.
But mwisho wa siku tumepata kitu kizuri. Yeah, kwenye kitabu umequote baadhi ya viongozi na quote moja ya John F. Kennedy ambayo inasema kwamba kwa Kiswahili huwezi kutofautisha uongozi, huwezi kuseparate uongozi na kujifunza, huwezi kuvi-separate hivi vitu.
Na kujifunza. Yeah, leadership and learning are indispensable to each other.
Yes. Yes. So katika safari yako wewe ya uongozi nimeona unaonekana unasoma. Yes, kwa sababu kuna research nyingi humu ambazo umezi include na your personal experience, ila yani kwa kusoma mimi msomaji naona kabisa huyu mtu huwa anajifunza.
I try.
Na pia umemention njia za kujifunza kama kiongozi ili kuwa relevant kila siku. Mojawapo umemention vitabu.
Yes.
Yeah, so ningependa kujua mchango wa vitabu kwenye safari yako wewe kama Jonathan na uongozi wako.
Sawa, mchango ni mkubwa. Nijibu tu swali hiyo. Mchango ni mkubwa sana. Lakini kitabu changu cha kwanza, The Diplomat in You, ukifungua tu page hivi ya kwanza, chapter 1, nimeandika kwa maneno, kwa herufi kubwa, "I was not a reader."
Oh.
Right? Yani mi nilikuwa mtu wa kusikiliza zaidi na kuangalia kuliko kusoma. Lakini nikaja kugundua kuna siri kubwa sana imefichwa kwenye vitabu.
Okay.
Sasa nilipokuja kugundua hiyo, nikajiwekea malengo niwe nasoma. So I read more than books. Yani mimi nasoma kila kitu kinachosomeka, yani kuanzia journals, makala sijui za online, articles, I read. Na imenisaidia sana kwa sababu moja, imenifanya nimekuwa very updated, very updated na vitu vinavyoendelea.
Okay.
Kwa hiyo unajua mtu anayesoma, unaweza tukakaa hapa hatujasema tunazungumzia nini, ukaintroduce topic, lakini kwa sababu ni msomaji anakuwa very updated.
Yeah.
So number one. Number two, inakufanya unakuwa knowledgeable. Sasa ikikufanya unakuwa knowledgeable, manake knowledge ni light, ni mwanga, umeona, eh? Sasa kama mwanga, kuna vitu unaweza ukawa ukaona kitu, ukaona fursa, yani kuna macho fulani unapata, sio kama unanielewa?
Yeah.
Wakati watu wanaangalia tatizo, yani wewe kwa sababu akili yako imeshafunguka, kuna mwanga, unaanza kuona opportunities, unaanza kuona possibilities.
Unaona fursa.
Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vya msingi sana, na nadhani hata kwangu mimi katika safari yangu ya uongozi na career ninayoifanya ya training, unajua unadili na learned people, watu ambao wamesoma, mashirika, watu wanajielewa.
Exposure.
Watu wanajielewa. Sasa usipokuwa na exposure, yani ukisoma inakupa exposure, usipokuwa na exposure, ukiwa na exposure inakusaidia ku address vitu fulani.
Yeah.
Your eyes become enlightened, unakuwa na mwanga kwa sababu unakuwa na maarifa, si ndio?
Yeah. Yes.
Unakuwa updated na mwisho wa siku you become attractive. Watu wanakuangalia sema, "Bwana, mi nataka nifanye kazi na wewe," kwa sababu tu umedemonstrate ile.
Yeah.
So mimi nadhani hiyo imenisaidia sana, yeah.
Okay, na kama unaweza kututajia vitabu vyako ambavyo vina mchango mkubwa katika maisha yako vya waandishi kutoka Afrika. Yeah, vilivyoacha alama.
Waandishi kutoka Afrika. Okay, cha kwanza ni kitabu kinaitwa The Power of Your Thoughts.
Yeah.
Kimeandikwa na Pastor Chris Oyakhilome, yeah?
Okay.
Dr. Chris Oyakhilome. Nakipenda sana kile kitabu kwa sababu mimi ninaamini, yani kwanza, in fact moja ya mistari au moja ya kauli mbiu nazozisimamia kwenye maisha yangu na ambazo zimenifanya niwe hivi nilivyo ni mstari fulani kutoka kwenye Mithali, inasema, alisema Mfalme Suleiman, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo yani wewe unachokiwaza hapo, wewe ni matokeo ya mawazo yako.
Yes.
Kwa hiyo hata hii session kabla haijawa ilikuwa ni wazo kichwani mwako.
Yes.
Kabla hii mic haijatengenezwa ilikuwa ni wazo kichwani mwako. Kwa hiyo anazungumzia the power of your thoughts, namna gani unaweza ukatengeneza dunia yako na ukaibadilisha kwa sababu ya mawazo. Kitabu cha pili kimeandikwa na rafiki yangu tena huyu ambaye ameandika utangulizi hapa, anaitwa Dr. Lazarus Takawira.
Okay.
Dr. Lazarus ni PhD doctor wa biochemistry, right? But he's also a pastor. Yuko based Gaborone, Botswana. Kitabu chake cha kwanza kilikuwa kinaitwa Imagine Africa. Alikipublish mwaka 2016 na mimi nilibahatika kuandika utangulizi kwenye hicho kitabu. Niliandika foreword.
Wow, na yeye sasa hivi ameandika kwako.
Yeah, yes. Na ameandika kwangu. So kinaitwa Imagine Africa, na najaribu kupaint picha, kupaka rangi vichwani mwetu picha fulani ya kuchora picha fulani ya Afrika ambayo tunatamani tuwe nayo.
Nice.
Kwa hiyo ndio maana naita Imagine Africa. Kwa hiyo Imagine Africa ambayo haina labda umaskini. Imagine Africa ambayo haina rushwa. Imagine Africa ambayo labda watu tunasafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine freely na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo anasosona, nakipenda sana kile kitabu. Yeah.
Okay, nice one. Umesikia mtazamaji wa SnS, list yake hiyo, naamini umei note down na utaenda kuvitafuta hivyo vitabu. Sasa kwa The Trail, kwa ambaye amesikiliza na anasema wow, hizi nondo hizi lazima nizipate, anaweza akapata wapi kitabu?
So kuna namna kadhaa. Kama uko Tanzania, of course bado tunaangalia namna ya kuendelea kuvisambaza, lakini kwa mtu ambaye yuko Tanzania kuna bookstore iko Sky City Mall opposite na Mlimani City, inaitwa Bookworm.
Okay.
Okay? Anaweza kapata pale. Kitabu ni shilingi 30,000, right?
Okay.
Lakini mwingine anaweza akanicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, kokote kule, jina ni hili hili, Jonathan Ndali.
Okay.
Akanicheki, akaweka order, na taarifa zingine na namba za simu ziko huko, anaweza akapata. Lakini vile vile kwa ambao wako nje ya nchi, anaweza akanunua Amazon, the book is on Amazon. Kwa unaweza ukanunua kitabu hiki Amazon, unaweza ukanunua kitabu hiki Lulu, lulu.com au amazon.com. Ukienda tu kaandika Jonathan Ndali The Trail, kitabu kitakuja pale na utanunua. Lakini mwingine anataka labda ebook. Ebook inapatikana lulu.com. Ukiingia unapata ebook, nadhani ni $10 kama sikosei. Unanunua kwa wale ambao wanataka kusoma kitabu labda kwenye devices zao na nini, unaweza ukanunua pale. Yeah.
Okay, mmesikia jamani. Jipatie nakala yako, kitabu ni kizuri sana. Unaweza kusema mimi sio kiongozi, lakini haihitaji uwe na cheo kuwa kiongozi. Kwa hiyo haya maarifa ambayo yapo humu ndani yanakufaa wewe, kwa sababu huwezi kujua kadri unavyozidi kujifunza na kuendelea katika career yako, unaweza kupata nafasi ya uongozi na ukatumia haya maarifa. Asante sana mwana SnS kwa kutusikiliza na kuwa pamoja nasi kwenye podcast hii ya kwanza episode yetu. Asante sana Jonathan, umeshare na sisi madini mengi sana na wish hiki kitabu kila mtu akisome.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Yes, kwa sababu nimejifunza vitu vingi na yale maswali ambayo nilikuwa nayo umeweza kujibu. Maybe kama una kitu ambacho ungetaka kushare na watu kwa kumalizia.
Asante sana. Yeah, na washauri tu wapate kitabu sababu mambo mengi yako humu. Kwa hiyo wapate kitabu, get a copy, jifunze, ukimaliza share na mwingine, and let's become better together.
Okay. Yes, pia share ambacho umejifunza ukimaliza kusoma.
Yeah.
Tuendeleze huu mjadala kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa SnS utatupata kupitia Instagram at Simulizi na Sauti, lakini pia Afro Wisdom tupo pia Instagram kwa jina la _AfroWisdom, na tutakutana huko. Bye bye.
Afro Wisdom, a journey to ignite our souls. Let's dive into these books and let them unfold. In every chapter we'll find a new piece of wisdom, inspiration, love.